Ulimwengu umesikitika.
Mwalimu,
Ulimwengu wa magharibi unaniambia umesikitika.
ulimwengu umesikitika sana, na
Kinachowasikitisha ni nini?
ulimwengu huu umesikitika sana kuliko kipindi chochote kile tangia vita vya Gaza vianze tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huo 2023.
Mhm. Mm.
Hatujasikitika kama ulimwengu ulivyosikitika kipindi kile baada ya wazee wabishi wa Gaza kuvamia kule naita Shekeloni sijui wenyewe na kufanya yale ambayo waliyafanya kule.
Mhm. Eh. Mhm.
Ulimwengu ulisikitika sana kipindi kile, ulisikitika mno kipindi kile, ulisikitika kwa sababu wale ni watu wa Mungu, kama ambavyo nafahamu vitabu vitakatifu vinavyosema kwamba Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu.
Eh. Mhm.
Sasa watu wa Mungu wanapoguswa, watu wa Mungu wanapoteseka na kukamatwa na kuuawa, ulimwengu ulisikitika sana siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023.
Mm.
Ni miaka miwili sasa, tunaelekea mwaka wa tatu imepita tangu ulimwengu usikitike.
Mhm.
Hapa katikati Gaza 80% imegeuzwa kuwa uwanja wa mpira au imegeuzwa kuwa chapati, na ulimwengu hausikitiki.
Mm. Mm. Mm.
Isipokuwa wa Gaza wenyewe ndio wanaosikitika na kuhangaika. Dunia ipo kimya dhidi ya mateso ambayo wanapitia raia wa Gaza. Asilimia karibia 75 ya nyumba za Gaza zote zimeshaharibiwa vibaya mno.
Mm.
Watu wamezikwa chini ya vifusi. Inahitajika karibia bilioni si tatu ngapi dola za Kimarekani kuweza kusafisha vifusi. Watu wanapelekwa huku na kule, mara nendeni Jordan, mara kimbilieni Misri, mara wengine nendeni Rwanda. Unajua Rwanda wanapokeza wageni, mara wengine nendeni wapi?
Mhm.
Vifo vya kila aina na takwimu ambazo zipo ambazo bado hazijaachiwa rasmi. Mimi takwimu nilizokuwa nazo zilisema kwamba watu karibia 186,000 walikuwa wameuawa pale Gaza.
Mm.
Takwimu kutoka shirika linaloshughulika na masuala ya afya, Wizara ya Afya ndani ya Palestina ikasema kwamba mpaka sasa tunakimbilia watu 57,000, 58,000 hawa wamekwisha uawa tangu vita hivi vianze. Ulimwengu umekaa kimya na watu wa Gaza wanapitia majanga. Ulimwengu uko kimya kabisa, kimya kabisa.
Mm.
Mpaka tunajiuliza, au Israeli ndo yule Mungu mwenyewe? Mpaka inafika hatua sasa tunasema kwamba labda kweli Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu, lakini Mungu gani huyo ambaye sasa anaua watu wake ambao amewaumba mwenyewe?
Mhm.
Mwakyembe, ukumbuke pia Israeli imepitia changamoto nyingi hapa katikati kwa sababu tu ya kuishambulia Gaza. Israeli imetapika, Israeli imepigika, imepondeka. Israeli yenyewe pia haitamaniki, lakini wao angalau wana maandaki chini ya kuwaficha ndugu zao, umeona.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku ulimwengu umesikitika.
Mhm.
Na baada tu ya Benjamin Netanyahu na kamati yake ya usalama na mawaziri wake wa ulinzi wa taifa hilo kutangaza malengo yao, kukomboa mateka 240, kuwaondoa Hamas pale Mashariki ya Kati pale wasio na nguvu tena, na kuhakikisha kwamba Gaza ni sehemu salama, lakini pia vile vile kwamba asije akaja mtu mwingine yoyote kwenda kuleta utani dhidi ya serikali ya Israel. Malengo ya Netanyahu hayajawahi kukamilika kwa sababu Israeli inapambana na kundi la Hamas kwa miaka miwili. Ndio maana huwa najiuliza Mwakyembe, hivi kama kweli Israeli hii inapambana na Hamas miaka miwili kwenye eneo lenye kilomita za mraba 365, eneo ambalo ni dogo sana, hivi Israeli hii ingewezaje kweli, ingewezaje kupambana na nchi kama Irani, taifa lenye watu karibia milioni 90 kuelekea watu milioni 100 huko, taifa ambalo liko ni kubwa kubwa kubwa, Israeli inaingia karibia 89 sijui huko.
Mm. Mhm.
Sasa najiuliza kwamba kama wale Hamas tu wenyewe wameendelea kusimama hivyo hivyo wanavyosimama hivyo, na miaka na siku zinakatika. Tunafahamu taifa la Mungu walikiri wenyewe kwamba mpango wao wa kuwafuta Hamas utachukua muda mrefu, na umechukua muda mrefu kweli, lakini wanaoteseka na kuhangaika pale na kuumia matatizo ni raia wasiokuwa na hatia. Hata mwisho wa siku Mwakyembe wametumia kila mbinu, wametumia kila mbinu, kuhakikisha kwamba wanamaliza hilo kundi, imeshindikana. Mbinu pekee ambayo sasa hivi wanatumia taifa la Mungu, mbinu ambayo sasa hivi wanatumia hiyo taifa la Mungu, wanatumia silaha ya chakula, kwa sababu wanajaribu kwamba adui yako muombee njaa, wao adui yao wamuombee njaa, wao adui yao wanamnyima chakula kabisa. Sasa maana yake ni kwamba wanawachukulia kwamba kile kizazi chote pale Gaza, watu karibia milioni 2, wote wale wamelaaniwa, wote wale ni Hamas, wote hawafai kuwepo.
Mm.
Ndio maana watu wahamishe, watu wapeleke wapi? Mnawahamisha, mnawapeleka wapi?
Mhm.
Hamuwezi kumaliza watu. Yaani huwezi kusema kwamba nataka niue Tanzania nzima, huwezi kumaliza watu, ni kitu ambacho hakiwezekani, hata kama hawana nguvu, huwezi kumaliza watu. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, njia pekee ambayo anaitumia ndugu yako, taifa lako huko la Israeli ni njia ya kwamba watumia chakula kama moja ya silaha ya kuwamaliza ama kuangamiza watu wa Hamas. Lakini ifahamike kwamba ulimwengu sasa umesikitika, na ulimwengu umesikitika kwa sababu lengo la Netanyahu, mipaka yote imefungwa, hakuna chakula ambacho kinaingia pale, na tumeona wakati mwisho wa siku ni kwamba Trump alizungumza ya kuzungumza akasema kwamba Benjamin Netanyahu, mke wangu ameona picha za watu wa Gaza wanavyohangaika, wanavyoteseka. Yaani Trump mke wake ameona, sio, unaelewa?
Mm.
Anamwambia, anampigia simu Netanyahu, mke wangu mimi Trump ameona picha za watu wanavyohangaika pale ndani ya Gaza, watoto wana njaa, anaomba basi uwaruhusu. Lakini pia vile vile tunafahamu Marekani ni taifa la kinafiki duniani, na ni wanafiki kweli kweli.
Mm.
Wametoa dola za Kimarekani karibia milioni 60. Tukaona Emmanuel Macron akaiambia Marekani ya kwamba ni unafiki mkubwa, ni mambo ambayo yaani ni vitu ambavyo havipo, ni mambo ambayo hayapo.
Mm.
Akasema kwamba hauwezi wewe ndio unayetoa silaha kwa Israeli. Mfadhili mkubwa wa Israeli ni Marekani, lakini hapo hapo wewe mwenyewe baadaye uiamuru Marekani ni Israeli iache kuwaua watu wasiokuwa na hatia kwa sababu ya chakula, unatoa milioni 60, alafu vile vile vyakula vinadondoshwa.
Mhm. Mm.
Unajua makambe vyakula pale sasa hivi vya Marekani haviingii kama kwenye mageti, vinaachiwa na ndege angani, yani kama kunguru, yani vinaachiwa vinadondoka. Kwa hiyo kuna kukanyagana, kuna kuuana, kuna kufanyaje.
Mm.
Na pale Gaza kila siku watu 6, 10, 20 wanakufa kwa njaa, na pia wakati mwingine mmekaa vibaya, mmekula makombora. Kwa maana ni kwamba unatakiwa hadi kuna vitu viwili, usipokuwa vibaya vibaya pia umemwagiwa itakuwa mchuzi wa moto kichwani, kwa sababu wanagombania watu wanadai, sio ya kawaida.
Mm.
Sasa dunia nzima ipo kimya, na ndio maana mimi nikasema kwamba walimu neno la Mungu, hivi kwa nini Irani wasingeendelea na vita? Kwa sababu Irani wangeendelea na vita dhidi ya Israeli, labda pengine Gaza wangepumua, pengine Gaza wangekuwa na ahueni, pengine mipango ingevurugika. Mipango ingeshavurugika kabisa, kama vile ambavyo Vladimir Putin yeye aliamua kuendelea na vita ili mipango ya Umoja wa Ulaya na mipango ya Marekani isije ikafanikiwa ndani ya Ukraine, mipango ya kutengeneza maabara za magonjwa, mipango ya kuweka kambi za kijeshi za ndani ya Ukraine, mipango ya kuipa Ukraine nguvu za kinyuklia, mipango ya kuipeleleza Urusi, mipango isiyokuwa na maana.
Mm.
Yaani kulikuwa na mipango mingi inafanyika ndani ya Ukraine. Ikabidi Vladimir Putin aendelee kutembeza jaramba mpaka hivi tunavyozungumza, ili kuvuruga. Yaani amepiga kila kona, amepiga kila kona kufanya nini? Yaani kufanya ile nchi iwe chapati kabisa, ili mipango isije ikafanikiwa. Sasa nikawa nasema kwamba mwalimu, hivi kwa nini Ayatollah Khamenei yeye angeenda angejificha tu huko alikojificha mara ya kwanza, angewaacha vijana wafanye kazi waweze kuichabanga Israeli. Angejificha tu kwa amani kabisa. Hivi vita hivi ili Myahudi huyu anyooke, vifumo alikuwa ameshaanza kunyoka. Alikuwa ameshaanza kutoa milio ambayo sio ya kawaida.
Eh.
Myahudi amekula kichapo ikafika hatua akaanza kutoa milio isiyokuwa ya kawaida. Kwa nini Makelebe ulikuwa usikii hiyo milio?
Nilikuwa naisikia.
Ulikuwa usikii milio ya Myahudi? Amekula kichapo ameanza kutoa milio isiyokuwa ya kawaida ambayo tulikuwa tuielewe. Ilibidi Irani aendelee kutengeneza kichapo ili kuwaokoa watu wa Gaza. Lakini mwisho wa siku watu wa Gaza wanalalamika. Sasa Makelebe, dunia imesikitika sana. Dunia imesikitika sana, lakini kusikitika kwa dunia huku sijajua ni kwa nini. Lakini kwa nini dunia imesikitika? Kwa sababu ya picha mbili tu.
Mm.
Kuna picha mbili zimeweza kuachiwa, na picha hizo zinaonyesha kwa waja kwamba kwa sababu Myahudi ameamua kukabia kooni, kwa sababu Myahudi ameamua kukabia juu, Hii maana yake ni kwamba sasa amezuia chakula kisiingie Gaza.
Mhm.
Gaza wanaishi maisha ambayo hayaeleweki. Lakini wakati huo huo pia ndani ya Gaza wako mateka 49 wa Kiyahudi. Wale mateka wanakula nini? Kwa hiyo picha zimeachiwa. Myahudi mmoja yeye aliambiwa ajichimbie kaburi lake mwenyewe. Kwa sababu hakuna chakula Gaza na Hamas hawana chakula cha kuwalisha wale mateka 49. Kwa maana ni kwamba wako mateka wanakufa kwa njaa mle ndani. Kwa maana ni kwamba inabidi wamewekezwa picha ili Israeli afungue mipaka ili misaada iingie ndani ya Gaza watu wapone, ikiwemo mateka wake yeye wote duniani, walokole wale ambao wamefia, wale walokole wa kweli. Wanasikitika kwamba wale watu wanapitia magumu. Najiuliza, ina maana dunia inasikitika baada ya kuona hali za mateka wawili wa Kiyahudi wamekonda vibaya mno kwa sababu ya uhaba wa chakula, chakula ambacho hakipo, chakula ambacho kimesababishwa na serikali ya Israeli wenyewe. Dunia inasikitikaje?
Hapo ndo na mimi inaponishangaza, kwa sababu dunia inasikitikaje wakati Israeli yenyewe ndio imezuia chakula kisiingie pale. Wakidhani wanawakomoa Hamas, kumbe wanakomoa mpaka ndugu zao walioko kule.
Sasa dunia imesikitika mwalimu. Naomba mimi nikusomee kidogo tu. Kidogo tu kwamba Hamas, kikosi cha Hamas cha Al-Qassam Brigade kimesema kitajibu vyema ombi lolote la Msalaba Mwekundu la kupeleka chakula na dawa kwa wafungwa ikiwa njia za kupeleka misaada ya kibinadamu zitafunguliwa Gaza kwa mara ya kwanza na iwe mipaka ya kudumu, na mashambulizi ya anga yatasitishwa wakati wa kupokea misaada hiyo. Pia kumekuwa na ukosoaji kutoka kwa Wapalestina, kwani shirika hilo halijaruhusiwa kuwatembelea wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa katika jela za zile tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Kwa upande mwingine, ripoti kutoka Gaza zinasema Wapalestina waliokuwa wakitafuta chakula karibu na maeneo ya usambazaji walishambuliwa na wanajeshi wa Israeli katika maeneo mawili tofauti na takriban Wapalestina 27 kuuawa. Lakini Mwakilembe, niseme wazi tu kwamba kijana anayefahamika kama Evyatar David akiwa amezuiliwa kwenye maandaki huko Gaza, picha zake ndo zilikuwa zimeonyeshwa duniani akiwa amekonda amekondeana, na mwisho wa siku akiwa anaandika moja ya ujumbe kwenye karatasi fulani, na dunia nzima ikaanza kusikitika kwamba mateka wanatendewa ndivyo sivyo, kwa mateka wananyanyasika, mateka hawapewi huduma za kibinadamu. Unajua Mwakilembe, kwa sheria za Umoja wa Kimataifa tangu shirika la mambo ya haki za binadamu lianzishwe huko Francisco miaka 1947, 48, 49, mateka hawatakiwi kunyanyasika. Mateka wanatakiwa kuheshimiwa na kupata haki zao zote za msingi. Lakini pia vile kuna picha pia ziliachiwa juzi za mmoja mateka mkubwa, alikuwa ni Singi bondia yule wa Ukraine, ameshiba na bonge la kitambi kubwa, lakini baadaye akaingia katika uwanja wa vita kwa madai ya kwamba yeye ni mzalendo kuliko Zelensky. Akaingia kwenye front line, alivyoona hali ngumu akanyoosha vidole juu ya kwamba amejisalimisha, akawa amepokelewa na wanajeshi wa Urusi. Lakini juzi hapa picha zimeonyesha kipindi anaingia fronti na kipindi anatoka kwenye jela za Urusi. Amechoka, atamaniki. Maana ni kwamba yani ni mbaya na iwe mbaya. Ni mbaya, ni kama karma vinavyofanya, ni titi for tati for tati for titi, yani mbaya na iwe mbaya. Sasa picha hizi zimefanya dunia ianze kusikitika na kusikitika sana. Lakini najiuliza, raia wa Gaza wanakufa kila siku 20, 40, 50, kila siku 20, 40, 50. Mbona dunia haisikitiki? Mbona dunia haisikitiki? Lakini baada ya kuona mateka hao, ndio Umoja wa Kimataifa unasema oh, mateka hao mara moja waachiwe bila masharti. Mataifa magharibi yanasema oh, kwa hali waliokuwa nayo mateka hao mara moja waachiwe bila masharti. Donald Trump wanasema sasa msipoachia mateka bila masharti, Netanyahu anakwenda kumaliza Hamas yote. Kwa Mwakilembe, bado Mashariki ya Kati ni kizungumkuti, ni mambo yale yale, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, sadaka lawe amina.
Yaani ukiangalia hapo Gaza mambo ni vurugu, ni vumbi la kutosha, maji hakuna, umeme hakuna, chakula hakuna, na mwisho wa siku wanataka mateka wao wale vizuri. Mateka wanakulaje vizuri wakati wao raia wa Gaza wanahangaika, wanateseka, karibia 771,000 hawana mahali pa kuishi, hawana chakula cha kutosha. Alafu wakati huo huo Israeli anataka mateka wake waishi vizuri, wale washibe wanenepe na vitambi juu, wakati raia wa Gaza wanakufa kila kukicha. Na ulimwengu leo eti unasikitika kwa sababu mateka wa Israeli wamekondeana kama karatasi ndani ya Gaza. Mwalimu,
Naam.
ni kushukuru bwana.
Asante sana bwana.